Jamani mngesubiri kwanza tatizo langu liishe, then mambo mengine ndo yaweze kuendelea, au sio? Mwana HAS_BILLION ni moja kati ya jumbe nzito ambazo zimeandikwa na BILLNASS kwenye akaunti yake ya Instagram. Ni jumbe ambayo ameweza kuitoa mara baada ya mambo mengi kuweza kujitokeza, especially kuhusiana na HARMONIZE, bila kumsahau pia mrembo Paula, mrembo Kajala, lakini pia RAYVANY, mara baada ya wao kuweza kujikuta kwamba ameingia kwenye baadhi ya marumbano ambayo yalikuwa hayajategemewa. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana, habari kubwa zaidi ambayo ilikuwa inaongelewa ilikuwa ni kuhusiana na swala la HARMONIZE pamoja na Paula, lakini pia ni kuhusiana na SMS pamoja na vitu vingine ambavyo viliweza kujitokeza kwa siku ya jana. Lakini kwa wale ambao tumepata nafasi ya kuweza kuchungulia na kutazama ni kwa namna gani ambavyo waliweza kushare kutumia akaunti za Instagram, watu waliweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo pia HARMONIZE aliweza kujikuta kwamba anaingia kwenye sekeseke la baadhi ya video zake kuweza kuonekana, na zilikuwa ni video za utupu of course. Lakini pia tulipata nafasi ya kuweza kutazama ni kwa namna gani ambavyo baadhi ya mambo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Najua ni baadhi ya vitu ambavyo karibia kila mwana HAS_BILLION aliweza kukutana navyo na anavifahamu vile vile. Labda tu kwa wale ambao wanaweza kawa fahamu kabisa, nikusomee baadhi ya conversation chache, halafu nikupeleke moja kwa moja kwa BILLNASS na kile ambacho yeye ameweza kukiandika. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa RAYVANY, alishare na sisi picha kadhaa, picha ambazo zilikuwa zinaonesha conversation ambazo zilikuwa zinaendelea na picha ambazo zilikuwa zinaonesha ni kwa namna gani ambavyo HARMONIZE alikuwa anamtongoza mrembo Paula, na wakawa wameshare na sisi watumia akaunti yao mama zaidi ya mtandao ule wa Instagram. Aliandika hivi: ila ninajua kuna watu unaongea nao. Nadhani ni kutokana na conversation ambayo tayari ilikuwa imeshaanza kufanyika. Na akasema but it's okay, kila mtu na mtu wake, na sitosita kukupatia chochote utakachokihitaji, kwa sababu I told myself I'm gonna be there for you. Siwezi ulazimisha moyo wako, by the way, labda hujawahi nipenda, nitajuaje? Ni baadhi ya conversation ambazo HARMONIZE alikuwa ameziandika, na hizi ni SMS zipatazo 6 mfululizo. By the way ni SMS 7 mfululizo ambazo alikuwa amemtumia mrembo Paula. Lakini pia kuna conversation zingine ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa mfano hapa RAYVANY screenshot sehemu ambayo ilikuwa imeandika hivi. Kwa upande wa Paula alimwambia HARMONIZE, I promise. Then HARMONIZE akamuuliza, nikirudi utakuwa upo Moshi? Then Paula akamwambia nitakuwa nimerudi next week, ama nitarudi next week. Na HARMONIZE akawa ameendelea pia kuandika conversation zingine. Hapa alisema kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi hauna tena. Ehe, na sio kama ilivyokuwa zamani. Inaonekana pia kulikuwa kuna conversation fulani ambazo zilikuwa zinaendelea baina yao, na inawezekana pia walikuwa na uhusiano before, kabla ya hizi SMS kuweza kujitokeza. Lakini pia kwa upande wa HARMONIZE aliendelea kubembeleza na kuandika pia message ambazo zilikuwa zinasomeka hivi: mimi kuwa na mam sio tatizo, endapo wote tutaamua kutunza siri and help support love to each other, and help support love to each other. So ni baadhi ya text ambazo pia alikuwa ameziandika, lakini pia mara baada ya kuweza kuandika hivyo, kuna message nyingine pia ambayo Paula alikuwa hajaisoma mara baada ya RAYVANY kuweza kuiscreenshot na kuweka kwenye akaunti yake, nayo ilikuwa inasema lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Ehe, lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameyazungumza kwa upande wake kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Na mara baada ya kuweza kuandika hivyo, lakini pia kulikuwa kuna conversation zingine ambazo zilikuwa zinaendelea. Conversation hii ambayo inaendelea hapa Mwana HAS_BILLION ni conversation ambayo inaonyesha video yenye urefu wa MB 3.9.
Inaonekana video ambayo ilikuwa inatakiwa iwe downloaded, na kwa upande wa Paula alikuwa bado haja download video yenye ukubwa wa MB 3.9. Then Harmonize akawa amemwandikia Paula ujumbe ambao unasema, "Sexy is the best thing in this life. It is so sweet more than everything you ever heard." Akanamwambia kwamba unajua siku zote tendo la ndoa, by the way sio tendo la ndoa, sijui tutaliita tendo la nini hapa, lakini mapenzi, tendo la mapenzi ndo kitu bora zaidi na kizuri kwenye maisha haya kuliko kitu chochote kile ambacho uliwahi kuwa nacho. So ni moja kati ya message ambayo ameweza kuiandika, nami nikawa nimeipata, ningesema sina budi kuisogeza kwako mwana HAS-BILLION ili uweze kutambua kile ambacho alikuwa amekiandika. Lakini pia mara baada ya kuweza kuandika hivyo, aliweza kujoin na sisi kwa kutuandikia pia ujumbe mwingine hapa, akasema bwana, it's gonna be very private, ni jambo ambalo tutalifanya kwa siri sana. Moja kati ya message ambayo ameweza kuiandika, it's gonna be very private, na akawa anamwahidi ya kwamba I promise it's gonna be very private. Na mara baada ya kuweza kuandika hivyo, pia aliweza kumtumia ujumbe mwingine mara baada ya dakika moja kuisha hivi, akamwambia so hauamini, it is so sweet. Then akamtumia pia video ambayo hapa imewekewa alama ya kivuli na RAYVANY. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kusoma hizi, basi watakuwa wameziona. Lakini pia mara baada ya kuweza kuandika hivyo, akawa amemaliza kwa upande wa RAYVANY, hakuweza kuendelea pia kutupa picha zingine ambazo labda alikuwa amezi screenshot, lakini kwa kifupi ni kwamba hizo ni baadhi ya text ambazo zilikuwa zimejitokeza na ni baadhi ya text ambazo tulikuwa tumezipokea kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Sasa mara baada ya hivi vyote kuweza kujitokeza, unaambiwa kwa upande wa kile ambacho amekifanya BILLNASS naye kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram akasema, jamani, HARMONIZE, sijui RAYVANY, sijui Kajala, sijui Paula, si ningesubiri kwanza tatizo langu liishe? Ehe. Si ningesubiri tatizo langu kwanza liishe? Then akawa anasema kwamba kuna wimbo ambao unakuja ambao amemshirikisha Mzee Yusufu, utatoka majira ya saa 2 za asubuhi. Mziki huo utakuwa ni hatari zaidi. Na kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, nitaendelea kusogezea update zile ambazo tutakuwa nimezipokea, lakini kuna wimbo ambao unakuja BILLNASS featuring Mzee Yusufu at Anytime T kuanzia muda na wakati kama huu. Endelea kusamia HAS-BILLION kwa ajili ya kuzipokea update hizi masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.